Mtambo wa mabao rasmi Yanga. Striker Karamoko Sankara anaichezea ASEC Mimosas ya Ivory Coast tayari amemalizana na Yanga katika maslahi binafsi na hivi sasa imebakia kukamilisha taratibu na klabu yake pekee inayomiliki. Yanga imepanga kukiboresha kikosi hicho kwa ajili ya kumsajili mshambuliaji huyo aliyekuwa akicheza pamoja na Mbukinabe Stephane Aziz Ki katika msimu 2021-22 wakiwa pacha moja. Katika kikosi hicho cha ASEC Mimosas cha msimu huo, Aziz Ki aliyekuwa akicheza namba 10 na Sankara namba 9, ambao msimu huu huenda pacha hiyo ikaonekana Yanga katika msimu ujao. Inadaiwa Yanga inataka Sankara kaongeze nguvu eneo la ushambuliaji hususan striker wakati baada ya uwepo wa taarifa kuwa Fiston Mayele anauzwa, hivyo hata jezi anaweza kupewa namba 9 kwani ameivaa ASEC. Sankara anasifika kwa umakini wake hasa anapokaribia lango la wapinzani, anamudu kukaa na mpira sambamba na kupiga mashuti makali akiwa ndani na hata nje ya 18. Taarifa ambazo zimepatikana ni kwamba striker huyo tayari amewapa Yanga ofa ya dau na mshahara na utaka kulipwa kama usajili wake utakamilika. Mtoa taarifa huyo amesema baada ya kiungo kumalizana na Yanga katika maslahi binafsi, kilichobakia kwa bodi ya ASEC Mimosas kutaja dau la kuvunja mkataba wa striker huyo ambaye ana nafasi kubwa ya kutua Jangwani. Na nukuu kilichozungumzwa. Kilichobakia kwa hivi sasa Yanga ni kumalizana na uongozi wa ASEC Mimosas na kuanzia Jumatatu kila kitu kitakamilika, ambapo mchezaji mwenyewe ameshamalizana na Yanga katika maslahi binafsi ikiwemo mshahara na dau lake la usajili baada ya kuwapa ofa yake uongozi wa Yanga. Ofa hiyo uongozi wamekubaliana nayo kuitoa. Kilichobakia ni uongozi wa Yanga na ASEC Mimosas kumalizana pekee, alisema mtoa taarifa huyo. Rais wa Yanga Engineer Hersi Said hivi karibuni akizungumzia hilo la usajili alisema hivi na nukuu maneno yake: tutakachokifanya katika usajili wa msimu ujao ni kusajili wachezaji wachache kutokana na upungufu uliokuwepo na tutamsajili mchezaji yeyote tutakayemhitaji, amesema Engineer Hersi Said. Kwa taarifa zaidi za kimichezo endelea kutufuatilia kupitia YouTube channel hii, na kama bado hujasubscribe hujachelewa, cha kufanya ni rahisi tu, bonyeza alama iliyoandikwa subscribe iliyopo chini ya video yako, kisha bonyeza alama ya kengele na utapata taarifa zote za kimichezo mara tu zinapotoka.